Nikwambie ni vipi tunamkaba huyu, si mnanielewa? Si no.
Kuahidi kwamba deni nitakulipa deni lako kwa sababu nimeweza kumsupport Hasani Mtango bila management yoyote.
Kweli hilo
Sasa hivi niko na management kubwa. Kwa hiyo tutafanya mambo makubwa, mabondia watafika mbali zaidi na tutaleta mikanda ya dunia, wewe mwenyewe utashuhudia.
hapo kama mmepagawa hivi, muone na mzigo. Wewe huu mzigo
Waandishi wa habari hapa.
nakuwekea wewe, wasemaje? Njoo mtumishi. Haya mambo mengine bwana pembeni. Mama bwana. Kwa sababu mimi hata Mwakinyo mimi mdogo wangu, mshikaji wangu, ndugu yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, mtu wangu, sawa.
Hassan Mwakinyo.
Lakini kuna namna huyu bwana anatakiwa awe mbele kuanzia leo, sawa bwana mdogo wangu, kuanzia leo naomba vaa suti tu, umeelewa? Unachoongea niko serious. Hata mimi niliambiwa hivyo wakati naanza kuchukua tuzo mwaka 2007. Kuanzia leo kija umekula cute eh. Mpinzani wako sio baba, unacheka. Unaona bwana huyu bwana. Oh mimi unajua zile baba unacheka. Oh ndio unamwangalia. Unamwangalia. Kwa chezi habari ya kujifa kwetu sio bwana mwambie. Huyu bwana huyu. Umeelewa? Lakini unakuwa nini? Cute tu. Cute la pinki.
Chidi, ulikuwa unazungumzia Mafia Boxing.
Yeah.
Hapa tuko na Hamisi Mwakinyo. Na wewe tunajua ni familia kama ya Mafia Boxing.
Sio ni familia, ni familia.
Ehe. Lakini tunataka tujue kwa upande wako.
Kaka yetu hapo pia. Kaka yetu pia.
Yes. Mtazamo wako kuhusiana na hilo pambano la Tanga. Binafsi unaonaje mabondia kutoka Mafia Boxing kwa uwezo wao?
Huyu bwana ni mtu mmoja ambaye unajua Tanzania tuna jambo moja ambalo watu wengi sana wanashindwa kulichukulia maanani. Tunapotezaga watu ambao wanatakiwa ndo wawepo pale. Mimi ndo ugomvi wangu kila siku. Kuanzia kwenye mziki, kwenye ngumi, kwenye nini, umeelewa? Kwa hiyo huyu bwana kama yuko na vijana kuna namna tutaona yani ladha fulani ya ngumi. Alafu sisi unajua mimi pia Mtanga unajua. Mfahamu? Mbangu Tanga Mzigua kutoka Handeni Kibindu. Bwana Abdalla Mohamed Makwiro huyu hapa nimemchora. Umeelewa? Kwa hivyo Tanga mawe yani ni kitu chetu yani. Ni kama vile Dar es Salaam Magomeni bwana, si ndio bwana mwalimu?
Ndio.
Magomeni Kagera hapa, si ndio bwana? Tip top hapo hapo. Kwa hivyo huyu bwana kuna namna watu wanatakiwa wamjue, si ndivyo bwana?
Na
Kuna wale watu tunamjua, lakini kuna namna, kuna watu wanatakiwa wamjue huyu bwana. Sasa kwa hiyo kuna ladha yake ataileta ambayo tutaona ngumi. Mfano mimi ngumi zilizopita mimi simempandisha Chino. Kuna ladha atatuletea yeye. Sasa yani yeye tumkabe yeye.
huyu ndo ambaye alikuwa anamfundisha Hassan Mwakinyo mpaka akaenda kushinda nje. Harrington kutoka Uingereza akampiga kwa knockout. Huyu ndo kaka yake.
Swali ni
Swali ni Mafia Boxing unaiona wapi?
nimekwambia ni vipi tunamkaba huyu. Si mnanielewa? Si na umenielewa? Yaani kuna watu ambao watu hawawaweki mbele. Kwa sababu mimi hata Mwakinyo mimi mdogo wangu, mshikaji wangu, ndugu yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, mtu wangu, sawa.
Hassan Mwakinyo.
Lakini kuna namna huyu bwana anatakiwa awe mbele. Sasa atuletee staili ya ngumi ile ambayo sisi tulikuwa tuioni, si ndivyo bwana mwalimu? Yeah. Ambayo tulikuwa tuioni kwa mabondia tofauti tofauti, sawa bwana. Kwa hivyo nachoamini mimi yani kuna namna utofauti fulani tunatakiwa tuuone. Yes, umeelewa? Tuuone tofauti na ile ngumi kwamba anajulikana fulani ndo anatengeneza ngumi, fulani anafundisha ngumi, fulani ndo atuletee ngumi bwana mkubwa, Tuone yani vijana wanapiganaje, wanakaaje, wanafanyaje, wana nini, yani ndio bwana mkubwa anatuletea yani kila lawama ni mimi hapa, mfano mimi Chidi Benz, lawama ni kwa bwana.
Hamisi Mwakinyo umemsikia Chidi Benz. Na wewe ndo ulimsaidia kwa maana Mwakinyo kumpiga Harrington kipindi kile ndo ulikuwa kocha wake. Anakuambia sasa una jukumu kama ulimsaidia mdogo wako, una vijana huko.
Lawama sio lawama.
Ni kweli vijana watafika mbali sana kwa sababu sio bondia wa kwanza Hasani.
Ba.
Niko na Mtango, niko na Richard, niko na Ibrahim Mafia, kwa hiyo na wengine wengi. Kwa hiyo watafika mbali na si hao tu, yoyote atakayekuja nitakayemkamata atafika mbele kwa sababu Mafia Boxing Promotion ipo kikazi zaidi.
Umeelewa? Mimi kuanzia leo mimi kakaangu, lakini kuanzia leo mimi lawama zangu ni za nataka nione mabondia yani nataka leo aondoke na neno langu hilo. Kuna utofauti fulani tunauhitaji tuuone.
Mimi nakuelewa sana.
Asante.
Nakuelewa.
Yani nataka kuna utofauti atuone, nataka namdai, asante sana.
Yaani kuna kitu namdai.
Namdai kweli. Yani kuna utofauti fulani nataka niuone. Yani nione kumbe bana wale kwa meusho. Kumbe
Mimi bro nakuahidi kwamba deni nitakulipa. Nitakulipa deni lako kwa sababu nimeweza kumsupport Hasani Mtango bila management yoyote.
kweli hilo.
Sasa hivi niko na management kubwa. Kwa hiyo tutafanya mambo makubwa, mabondia watafika mbali zaidi na tutaleta mikanda ya dunia, wewe mwenyewe utashuhudia.
Haki ya Mungu.
Yeah.
Sawa bwana, mimi kakaangu namdai bwana. Naomba bwana tunakubaliana namdai bwana. Sema mtu mbili awe kakataa. Nitaka nipige naye mtu mbili awe.
Chidi. Wewe zamani ulishawahi kufikiria kupigana kama bondia?
Nishapigana.
Ah, Chidi bwana, Chidi tafadhali bwana.
Shapigana. Ala
Hapo Ilala kweli kulikuwa na sehemu mnapigana?
ngumi sio lazima uwe unapokana unapopigana. Unaweza ukailala ukapigana Temeke, ukapigana India.
Lakini ukuwahi kupanda juu ya ulingo, hujawahi kupanda?
Nimeshapanda mara kadhaa.
Ulipigana nani? Hebu tukumbushe.
Maridhaa huko.
Ah, ngumi za ridhaa.
Hatuwezi kuzungumza sana hapa. Hawa professionals unajua.
Kwa ndo maana chembe ngumi ya kidevu lazima ukae.
Niko sawa. Mimi na mtu mbili mimi na huyu mbona hataki?
Mimi sijakula.
Huyo kocha.
Sijakula sasa hivi. Wewe ushashiba.
Anasema hajakula.
Pamoja mzee. Mbona kwenye kula hapo umecheka sana?
Kaua, yani kangania. Kangania toka muda wote, mimi sijakula. Mimi sijakula. Hawezi, unaweza? Shike shati, shike shati. Shike shati. Shike shati mara moja.
Mbona alitoki?
Mbona
Mbona shati alitoki?
Unasemaje?
Mbona shati alitoki?
Hawezi, unaweza? Njoo mtu mbili.
umefanya mazoezi ya kutosha?
Nakuwekea hela. Nakuwekea hela wewe. Nini?
Wewe vaa glavu tucheze hapa.
Unasemaje? Nakuwekea hela. Bora chukuliaje? Mama yangu.
Yaani hizo zote na lamba, piga na lamba.
Nakuwekea hela, wanasemaje?
Vaa glavu.
Njoo mtu mbili.
Mikono iongee.
Haya mambo mengine bwana pembeni. Mama bwana, yanatokea bahati mbaya kwenye maisha. Njoo mtu mbili, hela hii hapa.
Vaa glavu mikono iongee.
Yaani uchuchi. Unasemaje? Uchuchi maana kuna pale uchuchi. Mtu mbili njoo. Njoo mtu mbili. Chukua zote hizo.
Lete niweke mfukoni.
Zako yaani wanipiga lalala wachukua zako. Unatoka nazo. Twende zetu eh? Nani wewe unaweza kuchukua hizi? Kweli? Raundi gani? Ngoja basi kwanza. Sasa wako mkono wako mkubwa kuliko wangu. Bwana sema nini? Tanga tuenjoy au vipi bwana? Sikia bwana. Tanga tuenjoy. Ingawa mabondia waniogopa lakini Tanga tuenjoy au vipi bwana?
Oi.
Mabondia na kuogopa? Paki na Mwakinyo?
Mimi nani Mwakinyo wewe? Mwanani Mwapinyo? Mwatinyo, Mwapinyo, Mwakinyo, Mamani. Ndio nani wewe? Mtu mbili hapa sasa hivi hapa. Nimeweka hela mzigo. Sema hapo kama mmepagawa hivi.
Weka tena.
Muone na mzigo.
Weka tena.
Wewe huu mzigo wa kushoto.
Kuna waandishi wa habari hapa.
Weka tena.
Ah, waniweke mzigo wa kulia sasa.
Weka tena kupiga za Kilala, weka tena.
Ah, naika mzigo wa kulia.
Huo mdogo.
Au mdogo. Njoo mtu mbili njoo. Hizi ashike nani sasa?
Huyu hapa. Ajira.